ALIKIBA ameamua kushare kitu anachokifanya nje ya muziki, na kile anachokifanya ni kilimo, kitu ambacho ni surprise kwa watu wengi sana ambao walikuwa wafahamu. Ameshare picha 4 kwenye Instagram jioni ya Jumapili ambazo zinamuonesha akiwa shambani, na shamba hili ni kubwa kweli kweli, nyanya zinaonekana hapa. Bila shaka labda kuna mazao mengine ambayo anayalima hapa, lakini so far tunachokiona hapa ni nyanya. Ameandika, wengi wanaonifahamu wamenifahamu kupitia muziki wangu. Hii haijatokea kwa bahati mbaya, kwa maisha yangu nje ya muziki kwa kiasi kikubwa niliamua kuyaacha yawe private. Kwa muda mrefu nimewekeza kwenye kilimo na kiukweli imekuwa experience ya tofauti iliyojaa changamoto, lakini yenye mkwanja kinoma. Nimesukumwa sana kushare hii na vijana wenzangu ili kuunga mkono jitihada za bi mkubwa kwa vijana wenzangu, sababu nakiona kilimo kuwa ni kitu cha uhakika kinachoweza kubadili life yetu. Wanasema ukitaka mali utaipata shambani. Mimi nakwambia ukitaka mkwanja jitupie kwenye kilimo. Kila nikipata time nitakuwa na share hapa challenge zangu kwenye kilimo na mikwanja ambayo nimeiokota huko. Hashtag King Kiba. Watu mbalimbali wamecomment hapa, akiwemo Nandi ambaye amemwambia mkulima oye, alafu naibu waziri wa utamaduni, sanaa na michezo Mwana FA amemwambia kaka mkulima. Sudi Brown akamwambia mfalme aka bwana shamba. Mwijaku, utajiri wa mfalme ni shambani, nani anabisha sasa? Pamoja na watu wengine akiwemo Mheshimiwa Anthony Mavunde amemwambia hongera sana mkulima. Ni kitu kipya hiki kitu tumekiona kutoka kwa ALIKIBA, ambaye bila shaka yeye kwa kushare kitu kama hiki ata inspire watu wengi ambao nao pengine labda walikuwa wanahisi kwamba kilimo ni cha watu fulani tu, lakini kumuona msanii mwenye mafanikio kama yeye ameingia katika kilimo, basi itakuwa ni inspiration kubwa sana. Shara sana kwa Kiba.